TBC.
Mkoa wa Manyara umetekeleza agizo la Rais Dr. John Magufuli ambapo katika mkoa huo hakutakuwa na tatizo la wanafunzi kukaa chini pindi shule zitakapofunguliwa baada ya kukusanya madawati zaidi ya 27,000 kwa shule za msingi, huku shule za sekondari zikiwa na madawati zaidi ya 3,000 yaliyotengenezwa. Mkuu wa mkoa wa Manyara Joel Bendera akitoa taarifa ya hali ya madawati katika mkoa huo mara baada ya kukabidhiwa madawati 600 kutoka kwa chama cha wafanyabiashara TCCIA, amesema wilaya ya Babati vijijini, Babati mjini pamoja na Mbulu tayari zimekamilisha idadi ya madawati inayotakiwa. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa ripoti inayofafanua zaidi.
Makabidhiano ya madawati 600 yaliyotolewa na chama cha wafanyabiashara TCCIA katika mkoa wa Manyara na kufanya mkoa huo kuondokana na tatizo la upungufu wa madawati. Mkuu wa mkoa wa Manyara Joel Bendera akitoa taarifa kuhusu suala la madawati katika mkoa huo amesema mkoa ulikuwa na mahitaji ya madawati zaidi ya 100,000 kwa shule za msingi na zaidi ya 43,000 kwa shule za sekondari, na tayari upungufu huo umefanyiwa kazi.
Yaani madawati yote mkoa mzima tulikuwa tunahitaji 105,667 kwa shule za msingi na 43,916 kwa shule za sekondari. Hiyo ndio need ya mkoa ya madawati. Madawati yaliyokuwepo kwa shule za msingi yalikuwa 76,104 na 39,840 kwa shule za sekondari. Hayo yalikuwepo. Aidha, madawati yaliyotengenezwa kwa shule za msingi yaliyotengenezwa ni 27,897 na sekondari ni 3,727. Upungufu uliopo kwa shule za msingi ni madawati 2,181 na shule za sekondari ni 557. Upungufu huu wa madawati unaoonekana ni kwa sababu utengenezaji wake unaendelea hivi sasa, na hivi ninavyozungumza madawati 500 yanaendelea kutengenezwa kwa ufadhili wa Tanzanite One. Madawati 2,000 yanatengenezwa na mkoa kwa kushirikiana na wadau wa elimu ndani ya mkoa.
Pia amesema madawati mengine bado yanaendelea kutengenezwa kwa kushirikiana na wadau.
Kwa kushirikiana na wadau wa elimu ndani ya mkoa, madawati 100 yametolewa na uongozi wa Chemchemi Lodge. Madawati 200 yametolewa na ndugu William Chambulo, ametoa. Madawati hayo hayajaingizwa kwenye taarifa hii kwa vile mchakato wa kutengeneza unaendelea. Kwa maana yake ni kwamba haya madawati ambayo tayari yanatengenezwa yakiongezwa na haya, sisi hatuna shida ya nini? Tumefunga. Shule za msingi, halmashauri ya Babati mji, mahitaji yao yalikuwa ni madawati 6,085. Yaliyokuwepo kabla ya agizo yalikuwa 5,187. Yaliyotengenezwa 1,227, upungufu 0. Hamza. Hao hawadaiwi dawati Babati mji. Jamani, tuko pamoja? Namba mbili, Babati vijijini, mahitaji yao ni madawati 24,814. Yaliyokuwepo kabla ya agizo ni 16,312. Yaliyotengenezwa ni 8,569, upungufu 0.
Kaimu afisa elimu mkoa wa Manyara Arnold Msuya amesema kuwa zoezi la ukamilishaji wa ukusanyaji wa madawati limekamilika kutokana na ushirikiano baina ya wananchi na serikali.
Baada ya kuwaelimisha wananchi waliitikia wito ule na walichangia, na hadi sasa wanaendelea kuchangia.
Mkurugenzi wa Babati vijijini Dominic Kweka na kaimu mkurugenzi wa Hanang wamesema kuwa licha ya changamoto ya upungufu wa madawati bado wameweza kufikia lengo, kwani bado kuna madawati ambayo yako katika hatua za mwisho za matengenezo.
Tumeshaweka oda ya kukamilisha madawati yote yale ambayo mkuu wa mkoa amesema pale yana upungufu. Kwa hiyo tuna imani ndani ya siku tatu waliopewa zile oda watakuwa wameshakamilisha na kuziwasilisha na kuwasilisha yale madawati shuleni.
Kwa halmashauri yangu ya Babati Ya wilaya ya Babati tumeshamaliza madawati.
Mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara mkoa wa Manyara TCCIA Stanley Mchome amesema kuwa chama hicho kimekabidhi madawati 600 ikiwa ni njia mojawapo ya kuunga mkono jitihada za rais.
Katika makusanyo hayo, kamati ya maendeleo ya mkoa wa Manyara iliweza kutengeneza madawati yapatayo 655 ambayo yana thamani ya shilingi milioni 45,850.
Sechelela Kongola, TBC1, Manyara.